Dini pamoja na wazee, kila mmoja wetu katika eneo lake aende akahamasishe usafi wa mazingira. Mimi ninaamini viongozi wa dini pamoja na nyinyi wazee, ukisema huu ugonjwa basi hapa basi kabisa. Huu ugonjwa nyinyi tu hamjakubali huu ugonjwa kusema uondoke, kwa sababu huu ugonjwa ni wa kufanya tu usafi, mambo yote yanaisha. Hakutakuwa na mtu anahara wala kutapika. Kwa hiyo hata leo mimi nimekuja hapa kuhamasisha usafi wa mazingira na ninaenda kutembelea maeneo yenu, maana yake ni aibu pia kwenu, aibu kwa mkuu wangu wa wilaya, aibu kwa wasaidizi wake wote, akiwemo mkurugenzi pia. Alafu kuna mtu anazungumza hapa mnasema minada. Kuna niliona kwenye mambo mnazungumza minada, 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 minada. Yaani minada ni muhimu kuliko afya ya wananchi. Haiwezekani. Mimi fungeni minada yote. It's none of my business. Kazi yangu ya kwanza kama mkuu wa mkoa ni kuhakikisha watu wangu wako salama. Alafu mambo mengine ndio yapo, minada na nini. Haya mambo tusipoyachukulia hatua kali za kisheria, tutapeleka watu wetu watafariki. Alafu wakifariki, tukichukua kodi kwa watu wanafariki, inakuwa na maana gani? Kwa hiyo jambo la kwanza ni afya kwanza, jamani, si ndio? Jambo la kwanza ni usalama. Ndio maana inatoka mimi hapa, kazi yangu ya kwanza jamani, nyinyi mmeshawahi kusikia mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kodi ya mkoa, lakini nyinyi wote mnanijua mimi ni mwenyekiti wa kamati ya nini? Mbona mniambie mimi mwenyekiti wa kuhamasisha miradi ya maendeleo? La kwanza, the role of the state, kazi ya serikali ya kwanza ni kuhakikisha wananchi wake wanakuwa salama. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nakupongeza kwa haya uliyofanya. Mimi nataka baada ya wiki moja matatizo ya kuhara na kutapika katika wilaya ya Maswa yawe mwisho, ili maisha yetu yaendelee kama kawaida. Alafu yakiendelea, na nyie wote mtaanza sasa. Mheshimiwa DC, unataka kuwaruhusu mama ntilie, watu kuuza mahindi sawa, na watu kuuza pombe ya kienyeji, hiyo sijui utaisema mwenyewe, mimi siji kusema. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza kutokomeza ugonjwa wa kuhara na kutapika katika wilaya yetu ya Maswa. Watendaji wangu, nendeni mkafanye kazi kama nilivyowaagiza, na haya yote muyafuatilie. Sio dhambi ukiona kuna watu wamekaa wanakunywa maji yasiyochemsha ukawaambia kunyweni maji ya kuchemsha. Akuli tu. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kamati ya usalama ya wilaya, wakuu wa idara pamoja na watendaji wa kata, tutapita nyumba kwa nyumba kuangalia hali ya usafi katika maeneo yenu. Sasa wenyewe mmeshindwa kusimamia, mnataka mkuu wa mkoa aje sasa wasimamie. Lakini kupika chakula kwenye shughuli za mikusanyiko ya watu kama vile misiba, napiga marufuku katika wilaya hii, na sio tu wilaya hii, nimepiga marufuku Bariadi mjini pamoja na Bariadi vijijini. Lakini pia kufanya biashara ya chakula mashuleni kwa kipindi hiki ni marufuku. Watoto wangu waacheni wasome, hawataki chakula chenu, hawataki chakula chenu, kwa sababu wengine mnapeleka juisi, na hizo juisi mimi najua maji yenu yale hayawi safi na salama. Hakuna mwenye kuchukua maji hapa ya kuwapelekea watoto wangu shuleni akachemsha mwenyewe yale maji ya kuchemsha, alafu watoto wapelekea maji ya kuchemsha, nani yuko hapa? Kwa hiyo watoto wangu waacheni, sitaki juisi, sitaki chakula chochote mashuleni mpaka hali itakapotengemaa. Migahawa kutumia maji ya ndoo kwa ajili ya kunawa. Nimeenda Dutwa nimekuta ile migahawa watu wagumu, maji ya kunawa watu wanatumia yale maji ya kunywa. Nyinyi mmeshawahi kusikia? Yaani kwenye maji ya kunawa mtu anapeleka mdomo anakunywa. Kwa hiyo migahawa wakitaka kutumia ndoo lazima maji yale yawe yamechemshwa. Lakini kuuza pombe za kienyeji, sehemu zote za kuuza pombe za kienyeji zisizo na vyoo zote ni marufuku, na mupige full stop kuanzia leo hii. Sehemu zote za kuuza pombe za kienyeji, kwa sababu mtu akishalewa hachagui sehemu ya kwenda kujisaidia. Kwa hiyo sehemu zote za wanazouza pombe za kienyeji kama hakuna choo, basi hizo sehemu tupige marufuku kufanya hiyo biashara. Mheshimiwa DC, haya yote uyatekeleze.
Kufanya biashara ya mahindi ya kuchemsha kwenye vituo vya mabasi ni marufuku. Wasukuma wa Bariadi vijijini kule waliniambia ile tabia ya kutomasa tomasa inaitwaje kwa Kisukuma? Mahindi unachukua hivi alafu unatomasa, inaitwaje kwa Kisukuma? Nyie sio Wasukuma, nyie kabila gani? Nyie kabila gani? Mnasema? Kula? Kula kula. Mnachukua cha mahindi yale alafu mnatomasa tomasa hivi. Ile tabia ya kuuza mahindi marufuku hapa kwangu. Wakulima wabebe maji safi na salama wanapokwenda shambani na sio kunywa maji ya madimbwi. Kuna watu tunaenda kulima watu 10, 15 sehemu moja, alafu hamchukui maji. Sasa hivi mkitaka kwenda kufanya shughuli zenu za kilimo, chukueni maji nyumbani ambayo una uhakika haya ni maji salama, sio kwenda kuokota maji ya madimbwi. Anatengeneza chakula chake, choo kule kimejaa, angalia mpaka kule mainzi wamejaa, na hawa mainzi wengi wanatoka chooni wanakuja hapa jamani.